Sasa naomba ndoto yangu huyo madamu turudiane, kuja tufanye harusi.
Eh.
Unajua ni ngari kubwa haikwangi moto haraka.
Eh?
Ngari kubwa haichemkangi haraka, si kama hizi tugari dogo dogo.
Eh. Gari kubwa ni nani?
Madam Rose,
Madam Rose ni gari kubwa.
hiyo haichemki haraka. Wewe hata sisi hatuoni venye umegusisha haraka, hata siwezi jua ni nani vizuri.
Ndio huyu then.
Hebu nishike kidole.
Nyorosha mkono wako straight.
Yes.
Naona amejua venye anakushika, mshike ndio huyu. Ndio huyu nani?
Nitaje jina.
Eh.
Siri ni Maureen.
Ha? Huyu ndio Maureen.
Kama nishike dread.
Unataka kushika dread za Maureen.
Eh. Eh.
Tacha mwingine usi Maureen. Mambo vipi? Rada ni mambo vipi? Rada ni gani? Johncena Silver, na kawaida yetu ni kama kawaida. Mimi ni Johncena Silver. Alafu kama unahitaji wig ndio hii. Nauza wig. Hii ni 30,000. Lakini bei mtaambiwa baadaye. Si unitumie message WhatsApp 0704 315 459. Kama unahitaji wig nipigie simu. Namba yangu iko hapo chini, tuongee bei. Hizi ni human hair. Haki huwezi jua. Sasa tumemaliza kwa biashara. Hii ni human hair. Ha? Si unishikie hii. Hii ni human hair kabisa. Sasa imetoka dukani Dubai. Hizi ni za Dubai.
Dubai. Na human air natural.
Sasa human hair natural. Ukitaji kama unahitaji. Haki tunauza. Haki na blush. Mtu yangu. Kama unahitaji sasa namba yangu iko hapo JÍNÌ. Au sio mtu yangu?
Aya, warembo wang'are, watu wang'are na human air.
Sasa hii warembo mng'are. Human hair au sio Aleko?
Au sio?
Unajua sasa tuko na Aleko hapa, Aleko Boxer kijana mbadi. Anatamani sana kupotea kama mganga. Mpaka inafika wakati anaambia mganga si upotee.
Nilikuwa nalazimisha mganga si unajua baadaye acha nikwambie kweli. Mimi nimetamani sana kujua hiyo mambo na kupotea. Lakini nimejaribu kuwachunguza wachunguziki. Sasa siku nilienda tu, okay, hiyo siku pia nilikuwa nataka kusaidia jamaa yangu, lakini pia intentional yangu nilikuwa nataka ni vile mganga anapoteanga. Mpaka namshangaa mbona apotee, mwambie si upotee. Na vile nilipotea akapotea, but sikuona vile alipotea. Nisikie jamaa aende.
Unatamani sana kupotea. Unamwibia ujuzi.
Natamani nijue, natamani naongea na daktari mkuu ananipeleka north, south, juu chini.
Alikwambia ulale na nyoka 7 days.
Hiyo na ilinishinda.
Na Jesinta si nyoka yani, ulale na Jesinta.
Ilinishinda, lakini but kama kuna plan B naweza fanya. But we nyoka baba.
No.
Lakini unajua ni passion. Unaona, one day nitapotea.
Passion. Siku moja.
Na nikijua si nitakuonyesha.
Na mimi nipotee. Labda nipotee nikiwa kanisani. Mtu yangu.
But sijui ni kwa nini mimi si mchawi, lakini napenda tu hiyo design. Yaani ni raha.
Upotee tu, ushtuashtue watu.
Watu
Hey, hatupotei bana.
Hatari.
Acha nipotee pia mimi. Sipotei.
Sijui, yani sijui, lakini babu kuna vile tu nimemweka karibu. Unaona? Nimempeleka, nimemleta, nimemleta, baki tu kidogo hivi. Alafu ndajua kupotea.
Au sio?
Au sio?
Sasa watu wangu, make sure umesubscribe, na kawaida yetu ni kama kawaida ndio tunaanza. Aleko. Daktari amekuambia mara ngapi? Acha nikuite Aleko.
Dada ni yes.
Aleko. Aleko. Nimekuita mara ngapi?
Tatu.
Mara tatu. Daktari anakuambiaje? Amekuonya mara ngapi?
Kunionya.
Kumpelekea watu ambao wanaenda kumpima.
But hii ni mara ya pili sasa akinionya. Lakini mimi acha nikwambie ukweli Johncena. Mimi siku nilipeleka kwa jamaa, sikumpeleka aende amjaribu. Na niliongea na nimwambia please, kama juu mimi najua jamaa ana nguvu fulani. Ana nguvu fulani fulani, maana ile dini yako si dini nzuri. Ni dini ambayo ukienda huko lazima utapewa nguvu fulani fulani. So mimi nikamwambia tafadhali, najua una nguvu na huyu pia ana nguvu, msiende mwanze kujaribiana. Nilimkataza kabisa, nikamuonya, nikamuonya, nikamwambia usiende kujaribiana. Sasa alifika akani disappoint. Maana alifika huko kumbe alikuwa amevaa nguo opposite.
Sasa ndio daktari akaniambia ukivaa nguo opposite mganga akifanya kazi yako ifanyiki.
Unamharibia.
Unamleta manuks kwa job. Sasa akakasirika kabisa, akakasirika.
Kwa hivyo alienda kumharibia ndio afanye kazi isifanyike.
Aliye isifanyike.
Mm.
Sasa ni kumaanisha anaenda kumpima nguvu zake. Anaenda kwa kitu ya kwanza alikuwa anataka kujua ataona kama amevaa nguo opposite. Ataona. Na ukweli akaona.
Mm.
Lakini kusema kweli, alafu pia babu mkubwa alinikataza. Hiyo naye alinikataza kabisa, niambia usiniletee kijana, maana kuna siku tuliongea naye akaniambia kuna kijana naona unatembea na yeye. Huyo kijana usiniletee. Haya alikataa.
Na yeye ukampeleka tu.
Sasa nikupeleka, lakini nikapata ni daktari mdogo.
Mm.
Kwa sababu ingekuwa mkubwa hata hiyo siku labda ni angenirukisha kichwa.
Mhm.
Angenifanyia kitu yenye singewahi amini, maana alikuwa ameshanionya. So nashukuru tu Mungu pia nilifika nikumbe ni daktari mdogo.
Mm. Mm. Na watu wamekuonya sana hiyo kuongea mingi, waambie unajua kama si Aleko vitu za Madam Rose hazingepatikana. Hiyo kuongea kwako mingi kunasaidia. Waambie kabisa.
Mimi kusema kweli, mimi kuongea sana saa zingine natokanga kwa moyo. Unajua ukiwa na hasira, unajua kiti kikuma, ikikuma na unajua imekuma kabisa, utaongea. Utaongea kabisa. Ndio unaonanga wanawake wakikosewa kabisa, ukiona mwanamke anaongea mpaka anaruka ruka, anavunja vitu, inakuanga imemuuma sana. Sasa mimi niko na kama niko na hiyo roho.
Mm.
Yaani kiti kikuma kabisa kutoka ndani, unasikianga umeongea kabisa, umeongea.
Mm.
Hata siku nikugombanisha mganga ilikuwa kupenda kwangu, ni kama akili yangu ilikuwa kwenyewe.
Mm.
Yaani ilikuwa imeenda kabisa.
Mm. Mm.
So unajikuta unaongea mpaka unajua hata kama ni president huwezi jua ni president, wewe utaongea tu nini umeniudhi, nini blood fucking na mtusi.
Mm.
Unaona? Hivyo ndio.
Mpaka president.
Kama tu uko imetoka ndani, huwezi jielewa.
Mm.
Hiyo ndio ni ukweli, huwezi jielewa.
Mm. Na mbona daktari mkubwa siku hizi hapatikani?
Daktari mkuu hata siku hizi napiganga saa zingine simu, nipige labda mara 4 ndiye ashike mara moja.
Mm.
Hiyo nayo ni ukweli.
Mm. Ako busy nini?
Sijui ni kama ako busy access.
Ama amepata wateja wengi?
In fact hata ni kama na regret kumweka online.
Kufika. Mm.
Maana sasa hata saa hii usaidizi hata yenye mimi nataka sasa personal anisaidie, maana hapatikani.
Mm.
Yaani yenye mpaka sasa yenye personal sasa yenye nataka juu saa zingine pia nina mashida.
Mm.
Kama juzi kuna nilikuwa nimefungiwa rent na nyumba na landlord. Sikuwa na kitu, ikabidi nimpigie.
Mm.
Nikapiga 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 shiki.
Kwa hivyo ulikuwa umefungiwa nyumba juu hujalipa nyumba.
Tulikuwa tumekosana na landlord kidogo tu, mambo fulani fulani hivi.
Ulikuwa unadai, sema tu unadaiwa. Sema tu hujalipa rent.
Si mambo na rent.
Mm.
Kuna nilikuwa na rafiki yangu alikuja hapo na sijui alifanya aje akapasua kioo bahati mbaya.
Mm.
Sasa na daktari na akajaribu kunipigia sikupatikana.
Mm.
Sasa kitu ya maana akafanya anifungie nyumba ndio niende nimtafute ndio tupatane.
Mm.
Sio rent.
Mm. Mambo.
Sio rent. Lakini nashukuru Mungu kila kitu iko sawa.
Eh.
Lakini huyo kijana huyo
Kwa hivyo daktari, kabla tutoke hapo, daktari ulikuwa unamtafuta ndiye akutengenezee mambo ikuwe sawa ama nini?
Unajua saa zingine inabidingi. Unajua kama nilikuwa nasema kuna watu wengine wasinipigie simu kwa vitu za ujinga, lakini saa zingine pia inabidi.
Mm.
Yeah, lakini alinisaidia by the way.
Mm.
Nilifika kwa landlord amecool tu, hana maneno, ananiambia, "Ah, Leko, shika kifunguo nafungua mlango.
Mm.
Hiyo kioo tutamalizana."
Na
Yeah.
Na sasa kwa history ya kina Madam Rose, Mike Smarter, Tony, tunaimalizaje na kina Lola?
Mimi mahali imefika, mimi sisemi kitu, although hatujamaliza kesi bado, si unajua.
Mm.
Bado kuna plot bado document hazijapatikana.
Mm.
So it's upon Madam Rose kama atasema tuendelee kutafuta plot ama tuache, juu saa zingine nimeanza kuona rumors wanataka kuoana.
Tuachie hapo. Onani? Mike wanataka kuoana.
Si Mike na Madam Rose.
Oh, kwa hivyo
Kuna rumors tu zinavuma sana.
wanataka kuoana. Mm.
Hivyo tu sasa unajua sasa mimi nashindwa itakuwa aje. Although mimi sina wivu, hiyo nayo ni ukweli.
Kwa hivyo nipigie Mike niulize kama wanataka kuoana ukweli. Si
Ndio at least kuwe na hard copy.
sababu simpe simu moja hapo nipigie Mike. Ndio nione kama ni kweli.
Sina hard copy, sina anything, but nimepata pata tu ma rumors.
Mm.
Though nilijaribu kuuliza Madam Rose akaruka kabisa, akaruka futi 800.
Ndio hii namba yake. Kijana wa Madam Rose.
Sijui ni ex ama ni bwana, I don't know.
Mm. Madam Rose, je, Madam Rose atakubali? Mm?
Halo.
Mike, mambo vipi ndugu yangu?
Eh, napoa sana, niambie.
Shwari kabisa.
Niko fiti kabisa. Eh, niko choka.
Uko wapi? Siku mingi
Eh, ni kuangana na life tu.
toka juzi.
Eh, ni maisha.
Maisha gani haya?
Eh, ni maisha na mambo na Madam Rose.
Imefanya nini?
Sasa naomba ndoto yangu huyo madam turudiane, kuja tufanye harusi.
Eh.
Unajua ni ngari kubwa haikuangi moto haraka.
Eh?
Gari kubwa haichemkangi haraka, si kama hizi tugari dogo dogo.
Eh. Gari kubwa ni nani?
Madam Rose.
Madam Rose ni gari kubwa.
Eh, hiyo haichemki haraka.
Eh.
Eh, sasa ndoto yangu ni tuone bana.
Sasa wewe unataka ndo gari kubwa ama juu sasa vitu zimerudi kwake, unaona sasa yako na mali sasa umrudiane. Juu ashapata gari.
Eh, mimi nataka turudiane sababu life huku nje imenikalia mbaya sana.
Eh. Na mtu akikuuliza mbona unataka mrudiane, unaweza mjibu nini?
Eh, ni venye na regret venye nilimfanyia.
Mm.
Mimi nataka turudiane, watu kurudiana, maisha itakuwa swari kabisa.
Kwa hivyo mnarudiana na yeye.
Eh, sababu ni mtu ako na focus.
Sasa simurudiane basi, muongee juu mimi siko hapo, story nimejitoa sasa, nishamalizana na nyinyi.
Eh, ni sawa nitaongea naye.
Eh.
Sasa niko na ndoto yangu niko nayo nipange harusi.
Unataka kupanga harusi?
Hata kuna watu wananisaidia, kuna watu wananisaidia tupange harusi.
Mm.
Ndoto yangu ni tuoane, maisha yaendelee kawaida.
Ndio sio kusema uko na 20,000 ya kufanya harusi 20.
Eh, niko na 20K sasa, kama kuna mtu anaweza nisaidia kunichangia kidogo ifike mahali.
Sasa 20K inasaidia nini bro kwa harusi?
Sasa nyinyi nisaidieni bana, nifikishe hata kama ni 500K.
Eh.
Niweke harusi ya maana.
Huyu ni joka huyu.
Huu ni joka, si ndio? Sasa uko na 20 unataka ufikishe hata 500K. Kwani hizo 500K zinatoka wapi?
Eh, sasa si mimi nimeng'ang'ana nikapata 20.
Eh.
Sasa si watu unisaidie tu kama bro bana.
Siongee na Aleko.
Eh, Leko ako hapo.
Niaje bro?
Ndiye huyo.
Eh, vipi ni aje?
Wewe ni joka bwana.
Si joka, niko serious by the way.
Uko serious?
Eh, kama hiyo kama pesa niko nayo hata nikutumia message kwa simu nimeweka kwa simu saa hii niko na hiyo 20K.
20,000.
Wewe ndio tajiri wa choka.
Eh, niko na pesa saa hii niko na hiyo 20K.
Sasa hii 20 ni ya mzinga ama ni ya harusi yote?
Pesa sasa utaona mahali nimefika kama nimekusanya 20K, mnisaidie kupata hiyo ingine nione kama harusi itapangika.
Ah, hiyo ni joka wewe kata hiyo simu.
Sasa wewe unataka urudiane Madam Rose.
Eh,
Madam Rose yeye mwenyewe hakutaki. Una force issues bro.
jana niliongea naye akasema niende kwa nyumba yake.
Eh.
Sasa akasema niende kwa nyumba yake tuanze mambo yetu tuongee vizuri.
Ama unajua labda anataka kusafisha nini?
Eh, dress pen.
Eh. Eh, kabisa hiyo jina.
Eh,
Eh.
si ndivyo sasa.
Basi wewe nenda tu
Niende wapi?
kwa Madam Rose, umesema ni gari kubwa ichemke haraka.
Eh, acha niende huko ni.
Eh, bana. Kwa hivyo sasa unasikia yeye Madam Rose hajakubali kwa wanarudiana. Na
Na kusema kweli, acha nikwambie, Madam Rose ameanza kuniepa epa. Namwambia mambo na 10% nakata kona.
anaepa.
Kimwambia sijui nini nakata ingine.
Hapo sasa nilikuwa nataka kukuja sasa mambo na 10% na Madam Rose mmepangaje na yeye?
Nimemuuliza mara mbili akiepa.
Mm.
Mbili, siwezi muuliza ya tatu.
Mm.
So kikimpata mimi sinitafuta.
Kitamramba.
Kitamramba, hiyo nayo ni kweli. In 3 days, in less than one week kitamramba.
Mm.
Maana sasa ni mara ya pili sasa nikiambiwa, so, Madam Rose kwa hizo vitu amepata si alete 10%.
Mm.
Si ulete.
Mm. Hataki.
Anakata kona. Si ulete.
Mhm.
Mimi sasa sipo.
Na anacheza na daktari ndiye amemsaidia.
Daktari ndiye amemsaidia kitu yote.
Mm. Ama ni Mike wanampa kiburi.
Mimi sijui, unajua hata mimi sijui kwa nini amebadilika mara moja hivyo.
Mm.
Sijui, mimi sijui. Mimi hata nasema hata I wish singemsaidia.
Mm. Mm.
I wish hata singeje. Ningekuwa nimefanya mazi zingine, ningekuwa nimesaidia watu wengi. Ningekuwa tumefanya vitu mingi zaidi zaidi.
Mhm.
Sijui.
Sasa watu kama mna watch hii video, ni advice gani mnaweza ambia Madam Rose? Niliona wengine wanamwambia kitamramba, kwa hivyo ang'ang'ana alipe 10% arudishe, maana vitu zake zimerudi, 90% isharudi. Bado gari isharudi, Logbook isharudi, supermarket yake isharudi. Niliona ameuza vitu kwa supermarket, ashauza vitu kwa supermarket na ameuza vitu, ashatoka ile nyumba. Saizi kwa wale watu mnatafuta nyumba ya kuweka biashara iko Chokaa. Ile ilikuwa kwa supermarket. Lola ilikuwa inalipwanga 50K per month, 50,000 kwa mwezi. Sasa kama unahitaji nyumba ya biashara, Chokaa iko, nipigie simu. Na kama sasa kama unataka kufanya marketing na kuna vitu unataka kupiga marketing, uko na product ambayo unataka kuuza, na niambie tu, niambie unauza nini. Kama ni kiatu unanipea navaa, unanipea kiatu moja navaa, mali safi na navaa naonesha. Na kama una iPhone una zoom, unafanya nini? Una zoom. Sasa kama uko na kiatu unauza nguo, unanipea nguo navaa. Kama unauza saa, kama hii saa unatafuta saa. Hizi ni saa ambazo ukiweka kwa maji ya chumvi haitoki rangi. Huyu ni rafiki yangu mmoja kutoka town, Moi Avenue, alinipea saa. Ukiweka kwa maji ya chumvi haitoki, una zoom haitoki rangi. Yeye pia ana saa, kama unahitaji saa ndio hizi ziko hapa. Bei nitawekea advert, kuna inaendelea kutengenezwa. Na hii kwa wale wanawake ambao mnahitaji kung'ara, mnaogopa kwenda salon, hii ni human hair. Hii samali safi kabisa kutoka Dubai. Ni Dubai ama wapi?
Dubai. Dubai.
Sijui ni wapi, lakini hey, lakini sasa delivery iko countrywide.
Ni Dubai.
Ni worldwide ama countrywide? Countrywide.
Countrywide.
Kenya na Tanzania pia kama unahitaji ziko. Wewe sema uko nchi gani. Lakini nashuku bei inafika 30K. Hii ni introduction. Hii ni introduction tu. Kila bei iko tu yangu. Thank you so much. Na mwenye nyuma ya kamera anaitwa Kijana Mbadi.
Mtu mbadi, Mnyamwezi mwenyewe, la Mwanike.
Halafu kuna watu walisema Aleko akiwa kwa giza haonekani. Ni mweupe sana. Hata sasa ni giza imekuwa, sijui kama unaonekana kweli. Anaonekana?
By the way, nikwambia kitu. Unaona kwa familia yetu, mimi ndio mweupe.
Wewe ndio mweupe. Natamani sana kuona mandugu zako na masista wako.
Okay. Ndio waona. Hata siku nilienda kuchukua ID. Hey, nilipigwa picha karibu 5, sionekani. Kwa ukiona ni meno tu. Ni kitu kiblack alafu na meno meno meno.
Watu make sure umesubscribe, na kawaida yetu ni kama kawaida tunapenda sana. So kwa hivyo kijana Illuminati achana naye kabisa, au sio?
Baadhi kijana huyu jamaa
Anataka damu, anatafuta damu.
mambo yake ni ngumu.
Tukimalizia subscribe Aleko, najua kuna kitu nataka kuambia mafans wako. Waambie, shika hivi. Waambie kitu.
So watu wangu sana sana napenda kwa advice mnanipeanga, unaona. Kwanza mliniambia niachane kijana wa Illuminati, nikajiona mbadi. Kujiona mbadi, nikaenda huko kwa daktari, wakaanza kupima na nguvu. Hiyo siku by the way sikulala. Kama daktari angekuwa na roho nzuri, kama angekuwa na roho nzuri ya siku by the way angenifanya mambo mbaya sana. Lakini mimi nasema tu na thanks sana kwa support yenu, mnanipeanga advice na make sure.
Unatamani kupotea?
Yeah, make sure una subscribe pia kwa
Unatamaningi kupotea na unaibia daktari idea. Unataka kumuona vile anapotea eti usipotee.
but by the way sikupenda kwangu, napenda tu kupotea yani.
Niliona video ameambia daktari sipotee. Akipotea anataka kujifunza pia kupotea apotei.
Siko baya, ni vile tu niko na hiyo passion ya kupotea.
Passion ya kupotea.
One day, one day I'll disappear, one day I promise you.
Sasa
Mwah. Ama nilambe mchanga ndio muamini. One day I'll disappear. Au sio?
bye bye.
Sawa.
Till next time.